Maridadi, maridadi, injete, ai khatenje, abai, enzimika.
Farouk. Wewe. Shike, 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 shike. Farouk anamuona tu kwa redio. Vile mnabeba hivyo anamuona live. Shike, shike, shike.
Mimi nataka tutembee na nyinyi. Mimi naomba, mimi mniite kanisa nikuje hapa. Hata iko mzee huyu Tupe ameniita tarehe 5 Salvation Army. Sasa mimi nikikuja kanisa kusaidiana na watu ya hapa Malava, mimi nitakuwa nakosa? Na wanalalamika ni kama pesa ilipatiwa mtu fulani. Hao wanaendaga kufanya nini Nairobi? Wanaenda kufanya nini? Unapata mtu amechaguliwa senator, mwingine amechaguliwa sijui nini, hajui barabara ni mbaya. Na anafanya fitina tu usiku na mchana. Kwani watu ya Malava watakula fitina? Watu ya Malava watasikiza ile mtu anadanganya watu usiku na mchana? Mimi naomba watu ya hapa nyumbani, muwe na imani, muwe na marafiki. Mimi ni kati ya wale marafiki, ukifanya jambo unasema asante. Ukifaulu unasema asante. Usipofaulu unasema asante. Mungu ni yule yule. Na mimi nawaambia watu ya hapa Muriola, siku na moja mkiweka huyu kiongozi wenu, atakuwa kuja kuwa mbunge wa Malava bila kugawanya watu kwa matatizo na njia ya ukabila. Hata yule mbunge atachaguliwa hapa Malava, lazima ashikwe mkono ndio Malava ifunguke. It's only 1 year, mwaka moja, tusipopata mtu ambaye atabadilisha kusukuma maendeleo ya Malava, kwa sababu mmerudi nyuma, itakuwa ni kibarua kikubwa. Watu tuzungumziane, watu tutembee pamoja, watu tuambiane ya roho, na watu tuende mbele pamoja. Hiyo inawezekana. It is possible than a leader who thinks how to mobilize, tupigia ule kelele. Watu ya Malava wako na shida. Watoto hapa Malava wengi hawana kazi. Watoto wengi ni walimu. Tunataka mtu ambaye anasikika, anapeleka maneno mbele kwa serikali, ndio watoto hapa ifungulike mapema, ndio watu waandikwe kazi kama Wakenya wengine. It's not about hii kitu mimi naona wanang'ang'ana, nipigie kura. Unapigia mtu kura ambaye ataleta maendeleo.